Kwa watu ambao mko kwenye mahusiano ama mko kwenye mapenzi, kuna aina fulani ya maswali ambayo sio busara sana kumuuliza mpenzi wako na haitakiwi kumuuliza mpenzi wako, kwa maana hatakupatia jibu ambalo ni la ukweli na la uhakika. Na wakati mwingine watu wengi huwa wanachukia kuuliza maswali aina hiyo. Kwa hiyo jitahidi kuepuka sana, sababu ni maswali ambayo hutopata majibu yake vile ambavyo unahitaji. Na kitu cha kwanza ambacho hutakiwi kumuuliza aidha ni mwanamke wako ama mwanaume wako, swala la unanipenda kweli. Yaani utakuta mko kwenye mahusiano alafu anakuja mtu anakuambia, inaweza ikawa labda mmekaa hivi mmetulia, anakuambia, hivi kweli unanipenda? Ni swali ambalo mara nyingi linawaweka watu kwenye maswali kwamba ina maana mimi ameniona ni mtu ambaye sieleweki, ina maana ameniona ni mtu ambaye simjali ama simpendi. Kwa hiyo mara nyingi mtu anakuwa ukimuuliza hili swali akikaa pembeni peke yake anakuwa ni mtu ambaye anatafakari, kwa nini nimemuuliza swali la namna hii? Na swali hili mara nyingi huwa linakuwa na majibu ya kejeli, kwa sababu mnapokuwa kwenye mahusiano automatic ni watu ambao mnapendana na mmeridhiana. Sasa linapokuja swala la kuulizana kauli za unanipenda kweli alafu mko ndani ya mahusiano, mara nyingi huwa watu inawapa mashaka kwa kuhisi kuwa kuna jambo amelifanya ambalo linampelekea mpenzi wake kumuona ni mtu ambaye hampendi, au linakuwa ni jambo ambalo mtu atakosa kukujibu kwamba ndio nakupenda. Ni lazima atakuuliza kwa nini umeniuliza hivi, au kuna kitu gani ambacho umekiona kinachoashiria kuwa sikupendi. Na wakati mwingine mtu anakuambia ningekuwa labda sikupendi, je, ningekutafuta au saa hizi ningekuwa na wewe? So ni maswali ambayo hutakiwi kumuuliza mwanamke wako au mwanaume wako. Na aina nyingine ya maswali ambayo si busara sana kumuuliza mpenzi wako ni swala la umenisaliti mara ngapi. Mara nyingi mtu ukimuuliza hivi anahisi kuwa ni mtu ambaye unamuona kama ni malaya. Malaya kwa maana gani? Ni mtu ambaye hajatulia, yani unamuona kama ana wanawake wengi, ana wanaume wengi. Na hii mara nyingi sana wanaume wamekuwa wanawauliza wanawake, hivi umenisaliti mara ngapi wewe mwanamke? Kwa mwanamke akisikia swali la namna hii huwa inamaliza kila kitu kwa kujihisi kwamba kumbe nimejitahidi kujilinda, alafu mwanaume ananiona mimi ni mtu ambaye malaya, sijatulia, yani nina wanaume wengi, yani unamchukulia katika mtazamo ambao yeye hakutarajia kama utamchukulia. Kwa hiyo epukana na aina hili la neno kumwambia mpenzi wako kuwa umenisaliti mara ngapi. Mwingine anaweza akakuumiza kulingana na jinsi ambavyo unamuuliza. Aidha anaweza akajibu kwa utani ama akajibu, yani akajibu tu akakurupuka kujibu ili mradi tu amejibu. Sasa wewe inaweza kuumiza zaidi. Mfano, unamkuta mtu labda amekaa zake alafu unamuuliza hivi umenisaliti mara ngapi? Anakuambia mara nyingi tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukisikia unasema, kwa hiyo kumbe yeye sio mtu ambaye mwaminifu, ni mtu ambaye malaya, hujatulia namna hiyo. Sasa usikute yeye alikuwa anajibu katika engo ya utani, ila wewe ukajua kwamba ni swala ambalo liko serious. Kwa hiyo epuka kuuliza hili swali kwa mpenzi wako, kwa sababu unaweza ukapata maumivu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria, kwa sababu ni maswali ambayo yamekaa katika level ya kumfanya mtu ajione kwamba yeye, yani kujitoa uthamani, kujitoa umuhimu na kujitoa ubinadamu kwa kujiona kuwa ni mtu ambaye anahisiwa, yani yeye ni malaya sana, ni hajatulia, yani ni mtu ambaye sio mwaminifu kwenye mapenzi, ni mtu ambaye anabadilisha kila aina ya sketi ama kila aina ya boxer. Kwa hiyo epuka hilo swali, na swali hili kwa mtu mwingine ukiliuliza linaweza likawa lina madhara kwako, kwa sababu kwa muda huo huo mtu anaweza akakuacha au mtu akawa amepanic kwamba inakuwaje unauliza maswali kama haya, na maana unaona mimi malaya fresh kama vipi? Kila mtu ana mishe zake. Kama unaona mimi malaya, basi achana na mimi, usinifuatilie. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kukuponza ukaachana na mtu ambaye unampenda, unamtaka na haukutarajia kama mtaachana katika staili hiyo, lakini aina ya maneno ambayo umeyatamka ndio yatakayokusababisha kuachana na huyo mtu ambaye ulikuwa unampenda. Kwa hiyo mkiwa kwenye mahusiano, jitahidi sana kujifunza aina ya maneno ambayo mengine yanatakiwa kutamkwa na mengine hayatakiwi Kutamkwa hasa ukiwa na mpenzi wako. Na kitu kingine ambacho hukitakiwi kukiuliza kwa mpenzi wako, kwa maana hautopata jibu, alafu yani sio busara sana kumuuliza. Watu wengi wana tabia ya kuuliza hivi, kabla ya mimi ulikuwa na nani kwenye mahusiano na alikufanyia kitu gani? Mara nyingi unaweza kukutana na majibu ambayo yakakuumiza sana, kwa sababu ukamuuliza mtu afu na yeye akakupa ushirikiano vizuri tu akakujibu labda nilikuwa na aina fulani ya mwanaume, alikuwa ananipenda, ananijali, ananitoa out, ananipa zawadi, yani ninachokitaka anakipata, alikuwa na yani kwenye mapenzi ananihudumia vizuri. Alafu ukijiangalia wewe mtu ambaye umeuliza swali, hata siku moja hujawahi kumpa zawadi mpenzi wako, hujawahi kumtoa out huyo mwanamke, kwa maana utakuwa ni mtu ambaye unasema ina maana huyu siku yote anaweza karudi kwa huyo mwanaume wake. Kwa hiyo ni maswali ambayo ukiuliza unaweza kukutana na majibu yake ambayo hukutarajia kukutana nayo na yatakufanya ukae hata mwezi mzima ukiwa unayatafakari. Au unakuta mwanamke unamuuliza mwanaume, hivi kabla ya kuwa na mimi ulikuwa na mwanamke wa aina gani na alikuwa anakufanyia vitu gani? Mwanaume mwingine akikupa ushirikiano utaumia, atakwambia nilikuwa na mwanamke ambaye anajua kubembeleza, anajua kufanya mapenzi vizuri, anajua kitu gani ambacho nakitaka kwenye mapenzi, anajua kunikoleza vizuri. Yaani ni mtu ambaye utaweza kuumia sana, kwa sababu ukijiangalia wewe hujawahi kufanya hivyo vitu, kwa maana utasema ina maana huyu siku yoyote, muda wowote, saa yoyote anaweza karudiana na huyo mwanamke wake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuepukana navyo. Sio kila swali ni swali zuri kumuuliza mpenzi wako, kwa sababu unaweza kukutana na majibu ambayo yatakusababisha kumuona mpenzi wako ni mtu ambaye hafai, ni mtu ambaye kicheche. Kumbe kulingana na aina ya maswali uliyouliza ndio yanakusababisha wewe uweze kuwa na majibu ya design hiyo, ama kuwa na fikra kumfikiria, mimi itakuwa labda huyu mwanaume hanipendi, hanijali. Kumbe ni mtu ambaye anakupenda, anakujali. Au unakuwa ni mtu ambaye wakati mwingine inaweza kukaleta madhara mtu, yani unamuuliza kabla mimi mlikuwa na nani, akakueleza, alafu unakuta labda wakati mwingine unaweza mkakaa kwenye story akakuingizia na wewe si ndio maana umeachwa na ex wako kwa sababu hujui kufanya hivi hivi na hivi. Wewe si ndio maana umeachwa na mwanamke wako kwa sababu haujui hata mapenzi mwanaume gani. Kwa hiyo ni kauli ambazo mara nyingi huwa zinaleta msongo wa mawazo kulingana na maswali ambayo unamuuliza mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ili upate majibu mazuri na upate elimu nzuri kutoka kwa mwanaume wako kuwa anapenda kitu gani, hapendi nini, aishi vipi na wewe uishi naye vipi, ni lazima uwe mtu ambaye una maswali mazuri ya kumshirikisha ufahamu wake na ubongo wake ili mpate kuzungumza vizuri. Lakini watu wengi hamna hali nzuri ya uulizaji wa maswali, huwa mnauliza maswali ambayo mnataka kujibiwa vile ambavyo nyinyi huwa mna majibu yenu kichwani. Na wakati mwingine wale utakuta unambembeleza mwanaume ya kujibu kabisa, hivi kabla ya kuwa na mimi ulikuwa na mpenzi anaitwa nani, ama alikuwa anafanya vitu gani? Mwingine anakuambia sihitaji kukumbuka vitu vya namna hiyo, kwa maana yake kuna maisha ambayo aliishi na huyo mwanamke au mwanaume labda ni mabaya au waliumizana sana. Kwa hiyo jinsi ambavyo unamkumbushia matukio ambayo alishawahi kuyaishi ndio jinsi ambavyo unaendelea kumpa kumbukumbu ya kukumbuka hata yale mazuri ambayo aliwahi kuyafanya akiwa na huyo mtu katika swala la mahusiano. So tujifunze kuuliza maswali, sio kila swali la kumuuliza mpenzi wako. Naamini ukurasa huu wa mahusiano utakusaidia sana.